Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na ongezeko la bei za bidhaa mbalimbali nchini kote, lakini hasa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, jimbo la Msalala, na hususan bidhaa hizo ni mafuta ya kula, sabuni, lakini pia vifaa vya ujenzi kama nondo, simenti. Nini sasa kauli ya serikali juu ya ongezeko au mfumuko wa bei katika bidhaa hizi mbalimbali? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Idi Kasim, mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Kumejitokeza siku za karibuni kupanda kwa bei kwa baadhi ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Upandaji wa bei hizi wakati mwingine ni wa makusudi unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, lakini pia upatikanaji wa malighafi. Viwanda vyote ambavyo vinazalisha hapa nchini, vingi miongoni mwake vinategemea malighafi kutoka hapa nchini na malighafi zipo. Lakini nakumbuka siku tatu nne zilizopita Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge wa uwekezaji, viwanda, biashara, amezungumza na taifa kwa kuwaambia kwamba uko mkakati wa baadhi ya wafanyabiashara waovu wasiokuwa na nia njema wa kupandisha bidhaa kwa makusudi tu. Moja, kwanza wanazalisha kidogo sana ili kutengeneza upungufu mtaani ili bei ziweze kupanda. Lakini mbili, kumekuwa na utamaduni sasa wa baadhi ya wafanyabiashara waovu kukaa pamoja na kujadili tu bei ziweje na kusababisha mfumuko wa bei. Na sisi serikali tumeligundua hilo, na ndio kwa sababu Waziri Dr. Kijaji ametoka hadharani kutueleza mkakati wa serikali. Naunga mkono kauli yake, lakini pia natoa agizo kwa wafanyabiashara kuacha tabia hiyo ovu inayopelekea jamii kushindwa kupata bidhaa kwa gharama nafuu, kwa sababu wakati tunawekeana mikataba na wakati tunajenga mazingira rahisi ya uwekezaji nchini, lengo la kwanza kubwa ilikuwa ni kupata bidhaa kwa wingi, kwa bei nafuu, lakini pia zipatikane wakati wote. Sasa wengine wanaanza kukiuka masharti yetu, na Mheshimiwa Waziri ametoa ultimatum kwao, na mimi narudia tena, hatutasita kuchukua hatua kwa wafanyabiashara ambao wanaweka mkakati tu wa kutaka kusumbua jamii na kununua bidhaa kwa bei juu ya juu bila sababu yoyote, kwa sababu bidhaa tunazo, malighafi tunazo, na viwanda vipo. Uboreshaji ndani ya serikali wa uwekezaji tumeufanya kwa kiasi kikubwa, na kila siku tunakutana nao na wanaeleza namna ambavyo tungependa serikali iwe, na sisi serikali tunafanya. Kwa hiyo hili ambalo unalieleza Mheshimiwa Spika, hili ambalo Mheshimiwa mbunge amelieleza, serikali itaendelea kuchukua hatua kali na tutasimamia upandaji wa bidhaa hizi usiende kupanda mara zote. Nataka niagize taasisi yetu inaitwa FCC ambayo inasimamia haki za wafanyabiashara katika kufanya biashara, ihakikishe inafanya ukaguzi wa kina kila bidhaa zinazozalishwa na mauzo yao, walinganisha na uzalishaji wao, uwezo wa kiwanda kwa mwaka, tuone kama je, wanazalisha kwa kiwango kile kile tulichokubaliana au wamepunguza uzalishaji kutengeneza upungufu, na kwa nini wanapandisha bei kati ya kiwanda na kiwanda, bei zinatofautiana. Hili nalo tutalifanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niahidi kwamba tutalifanyia kazi kupitia taasisi zetu za ndani ya serikali kama alivyoahidi Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Asante sana.